Gani huwezi kurudia kwenye mahusiano ambayo ikitokea una, yani ukiwa kwenye mahusiano mengine unasema hiki sirudii hapa, nilifeli hapa?
Kuwa na mwanaume ambaye hajiwezi
What do you mean?
Kimaanisha nini yani?
Yaani kifedha.
Kiukweli kutokujiweza is very general.
kimaisha. Yes, kutokujiweza is general, lakini pia ni nadhani kimaisha, unajua kuna mtu ambaye anaweza akawa hana hela lakini anatafuta na ana focus na ana dreams na ana plans.
Uh-huh. Yeah.
Wanaume na wanawake tuko tofauti sana.
Ni kweli.
Mwanaume ametumwa kupambana, kula kwa jasho.
Ah, na jasho kiukweli tunalila.
Na ukiwa na mimi personally,
Ah, kabisa.
Jasho tu.
Ah.
kitu ambacho nimejifunza kwenye mahusiano, nimewahi kuwa na mwanaume ambaye mimi ninapata hela kuliko yeye, na yeye alikuwa sio mpambanaji. Nimewahi kuwa na mwanaume ambaye mimi ninapata hela kuliko yeye, na yeye alikuwa sio mpambanaji, yani in short, yani mimi ni yeah, sio broke tu, even broke minded pia.
Yeye alikuwa broke.
Ah.
Alikuwa na relax.
Unajua kuna mtu ambaye hana hela lakini anajituma,
Ajitumi. Kuna yule ambaye anajituma.
Hajishughulishi.
anajishughulisha,
Yeah.
Eh.
anapambana, anajua kwamba yani hata kama leo sina, there's a place ambayo nitapambana nitapata.
Yeah.
Lakini kuwa na mwanaume ambaye ni lazy, ambaye ni broke minded, ambaye ni unaelewa, anakaa tu, amna mwanamke ana deserve hicho kitu, kwa sababu sisi tumeumbiwa soft life.
Kikinga ndoo huyo.
Ah, ndugu zangu tutafute hela.
Tumeumbiwa soft life.
Ah, kabisa.
No, honestly though, wanawake tumeumbwa for soft life.
Tutafute hela.
Yeah.
Nyinyi ndio mmeumbwa kupambana.
Ah, ndo naambia ndugu zangu tutafute
Sure.
Lakini sisi tumejikuta kwamba in
hela.
Tafanyaje sasa?
today's world tunapambana na sisi tunacho. Kwa hiyo ukijikuta una mwanaume ambaye yupo na sisi tunacho. Kwa hiyo ukijikuta una mwanaume ambaye yupo vile, atakuona automatically kama unamkosea heshima, kwa sababu maybe wewe ndio provider. Yaani umevua kiatu cha wanamke ukawa wewe ndio kama mwanaume, kwa sababu unakuwa wewe ndio provider, wewe ndio unaleta.
Aha. Hata kama usipo. Ndo mwanaume kwenye mahusiano.
Unaelewa? Kwa hiyo it's not natural kuwa na mwanaume ambaye either umemzidi kiakili au kifedha au kinini. Anatakiwa yani yeye awe anapambana, anaweza kuku calm down. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa feminine. Sasa unakuwaje feminine kwa mtu ambaye wewe ndio unamlisha, unamvesha, unabidi wewe ndio uwe mwanaume uprovide kwake.
Inabidi uprovide kwake.
So yule anajikuta maybe anakuona unadharau au anakuona kama you think umejipata. No, it's not even like that. Ni kwamba ni nature tu. Yule ambaye atakuwa ni nature tu. Yule ambaye atakuwa ni provider ndo atakuwa mwanaume. It is what
Yeah.
I say.
it is. You understand?
Ah, okay.
Yaani
Ndugu zangu.
Au approach.
ukiprovide ndo utakuwa mwanaume.
Oya, wazee.
Unajua
In one way or another.
That's it.
yaani tutafute hela kweli.
Yeah.
Ah, yani
Kwa hiyo, yeah.
Kama umemwelewa vizuri Rosa, samani.
Nimemwelewa.
Kama umemwelewa vizuri ni kwamba yani sio kwamba eti mwanaume mwenye kipato kidogo, hapana.
tumeelewa. Tumeelewa. I get. Nakuelewa,
No.
Au sio kwamba eti mwanaume ambaye hana na anatafuta, hapana.
tunakuelewa. We kabisa tunaelewa.
Kuna yule ambaye hana lakini haridhiki na hiyo hali.
Ehe.
Anatafuta, na kiuhalisia ni kwamba hata 500 yake the way ina feel kwa mwanamke it's beautiful.
It's big. It's a big deal.
Yaani hata 500 kwamba da lakini kapata, najua kabisa hana lakini kapata.
Yeah.
Feminine mene.
Sasa yeye anachoongelea ni kwamba kuna yule ambaye ndo kakaa tu hivi.
Tuongee basi na sisi. Au basi tuache.
Maniga kakaa
Endelea.
Okay.
anasubiri.
Kakaa tu.
Mimi nilikuwa na concern moja, pengine approach ni kweli mwanaume kama huyo kuna wengine wapo design hiyo, lakini ukiwa mvivu unakuwa I make
Sema nawe ukiwa mvivu bana wewe nawe.
Na alikuwa mvivu hadi chumbani.
sense. Approach sikia Sabruzi kabla tujafika huko.
Naomba nisisitize, ubaba sio umri.
Asante.
Ubaba ni sifa, sifa za kupambana, sifa za kuto kutegemea mwanamke, sifa za kuto kutaka mishangazi au wamama.
Asante.
Hamna mwanamke ambaye unaweza ukawa unamudu bila kumpambania au kupambania familia. Sisi ni wanawake tuko easy sana, tuko rahisi sana. Tunataka mwanaume ambaye anajua kupambana, anajua kupambania familia, na sisi wenyewe tutakuwa yani wanamke wetu tutaweza kuuvaa vizuri zaidi. Lakini sisi hatuwezi tukauvaa wanamke wakati sisi ndio tuna provide, sisi ndio tunatoa hela. Mwanaume unatoka nyumbani unaenda kazini, unajifanya umeenda kazini, umeenda umekaa kijiweni, unavuta vitu vyako, alafu nyumbani hujaacha hata shilingi 100 ya chakula. That is wrong.
Nyumbani hujaacha hata shilingi 100 ya chakula. That is wrong. Hamna mwanamke ambaye anastahili kulea familia, lea watoto, kuzaa kwa uchungu, alafu pia at the end of the day mwanaume akitoka akirudi akute nyama, kitoweo kwenye meza, alafu hujaacha hata 100.
Asante.
Hata kama una show ya aina gani, hujaacha hata 100. Shame on you.
Kumbe wana hip hop wanachamba.
Ubaba ni sifa, sio umri.
Kumbe wana hip hop wanachamba.
Nimetumiwa message.